Wewe uko loyal kwa huyu, kesho kwa ile, kesho kutwa kwa ule. Nani atakuchukua serious? Kuna nakuwa loyal. Mimi wale wamefanya nikakuwa fika huku ambao naweza fanya biashara zangu, naweza relax nini nini. Kuanzia msichana wa Raila Odinga Rosemary ndiye alitoa kijiji 2013. Niliweka hizo picha juzi Facebook. Rosemary mali yako mimi namuombeanga kila siku Rosemary Odinga. Jina inajulikana Keo ama Crew Marachar. Yani ile dus nyeupe. Huyo angekuwa MP 2017 Kibra, mambo ikaharibika, akagonjeka, but kila kitu ni plan ya Mwenyezi Mungu. Alijua sababu gani. Lakini huyo ndiye alinitoa kijiji akaninacha. So wale wengine wanasemanga sijui mimi niletwa kwa siasa kwa nani na nani, sijui nafaa niheshimu nani. Nani mimi niletwa siasa kuna Rosemary. Hao wengine wanaongea vitu wajui. Mimi Rosemary nilikuwa na kwa siasa niletwa na Ndolo, but Ndolo hakutaka niende sana. But Rosemary ndiye alinitoa chini akanileta kwa national politics na akanionyesha vile naweza kutengeneza pia pesa kidogo. Unaona? Sasa baba yake hapo ndio baba yake na mama yake kanichukua, wakikutananga na mimi wananipea advice, wananiambia hii nasiwahi kufanya, hii nifanye. Ni family ambayo ukikuwa nao mara mingi ni advice wanapeana sana. Mama ukikuwa na yeye ni mtu anapenda mtu wa strict. Mama hapendi mtu ana frustrate wasichana ama wanawake. Hapendi mtu anapiga wanawake. Ukitaka sana Mama Ida ni mambo ya mtu anapiga wanawake. Ana the same na baba. Ni watu wanaheshimu nini. Alafu ya pili wanakuambia vile unafaa ukuwe mtu mwaminifu kwa kile kitu ambacho unafanya. So mimi hiyo family ya Odinga ambayo wengine wanaokoanga watu, lakini watu wakisasaidia watu wengi wanawaruka. Wanafanya watu wakuwe MP, senators, governors nini lakini wale wamewarukanga pia kuna mahali wanaenda. Bobu na Mwamba aliwaruka akapotea. Balala aliwaruka akapotea. Otuoma aliwaruka hivi akapotea akarudi tena kwa limelight. Nani Hassan Omar Sansarai aliwaruka hajaipata na alikuwa politician mzuri sana Mombasa. Unaona? Ukisimama na angalia Junet Mohamed. Junet alitoka tu from nominated councillor to mayor Migori to MP Suna East. Naona vile Junet amejipanga kisiasa na kibiashara. Hali Hassan Joho kutolewa huko Dubai kuletwa na brother yake Abu, sahii ako na hiyo alipata kina Ndolo na kina Gumo. Sahii Joho unaongelelea wapi top? Unaona? So Raila Odinga ni kusimama akisema left ni left upingi. Unaona? George Aladwa huyu Aladwa alimtoa kutoka nini akamweka mayor. Kutoka council akamweka mayor mpaka leo bado amesimama na Odinga. Wale walienda hivi hivi walipotea. Unaona? So mimi nawaambia kina Shebesh Raila aliwaleta wakamuuza akapotea. Ule albino Maura Raila Odinga alimleta akajienda hivi hivi akapotea. Sasa ni government spokesman, hakuna mtu anamjua. Raila Odinga ukikuwa loyal hata wahi kuacha, supporters wake hawezi kuacha. So mimi mtu mshukuru ni Mwenyezi Mungu na Odinga family na Mama Ida. Mungu awapee muda mrefu ya kuishi. Mimi sishughulikangi na hao wabunge, na waheshimu kama viongozi wangu, lakini mimi siwezi sio tena nikiwafuata au sijui nini. Juu wengi wao watakangi mtu. Wengi wao watakangi mtu aende, wapendangi mtu smart. Wanapenda mtu fitina, aende unipigie nani, aende frustrate nani, aende utusi nani, akupee thao mbili thao tano ama kubaie Gilbey's ama Konyagi. Raila Odinga apendi mtu, mama apendangi mtu anakunywa, na sana sana mama anapendanga watu. In fact kwa family ya Odinga mimi ndio mtu mama anapenda yenye hajasoma sana. Mama upendanga watu masomo, watu wamesoma. Unaona? Mimi nataka niwaambie vijana ambao wako chini. Mtu anaweza simama na nyinyi Raila Odinga. Mtu ako na art ya vijana ni Mama Ida na Odinga family. So mimi nawaambia, mimi nawashukuru na niko hapo, na naambia vijana ambao pia wanataka politics. Politics ni safari. Na hata si politics, mambo yote kwa hii maisha ni safari. Kutoka kijiji nilikuwa nalipa 1300 nyumba. Nikakuwa mkora, mwizi wa bunduki. Rosia akanitoa, nikapelekwa Bible school. Leo Gaucho naweza lala kwa hoteli kama hii, nilete watoto wangu mahali kama hapa, nitembee mahali kama hapa, angalia environment. Ni Mungu, si masomo. Kama ni masomo sifai kukua mahali kama hapa. Unaona? So ni Mungu, na hiyo Mungu tunashukuru nini yake. Na naambia vijana usidharau, unatoka Mathare, Kondele, wapi, usijidharau. Amini Mwenyezi Mungu na ujiamini we mwenyewe. Usikuwe na fitina na wivu. Vijana wengi uwivu, alafu tunakuwa walezi. Hujui kitu tunataka. Unaona? Unakuwa we ni mlezi, umepata dem mlezi, walezi wawili. Dem anakupigia tu story ya tuende tukunywe, sijui birthday party, sijui baby shower. Wewe hiyo ndio kitu tunaambiwa kila siku. Le kijana pia ukiamuka asubuhi, si mbaya kupiga starehe, si mbaya kupiga starehe na mogoka na miraa nini, lakini sikuwa ya kwamba hiyo ndio mtindo ya kwamba ukiamuka asubuhi hiyo ndio best, mabest wako wote wanakuambia hiyo story. Focus na ile kitu unataka kwa maisha. Mi after football niliingia wizi.
After hizi nilikuja kwa siasa. Nikikuwa kwa ball nilikuwa natembea na tunacheza ball. Unaona? Nikiingia hizi nilikuwa natembea na wakora tupu. Nikiwacha nikikuja kwa politics natakanga ni learn kwa wale watu washakuwa mbele yangu. So una focus na ile kitu unataka kukua kwa hii maisha. Hakuna mtu perfect. Mimi siwezi kuwa perfect kwa liko. Kwa watu wamesoma hapo kuniliko. But naambia nyinyi vijana wenzangu, tunaweza make na tunaweza kuwa. Ukuwe wewe ni msichana, unaweza make na umake sada ku, unaweza make na ukuwe. Mimi sijakuwa, ndio nang'ang'ana, but ukicompare mahali nimetoka na saa hii, Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Aminini Mwenyezi Mungu na siku moja tutafika. Mimi najua 2027 nitakuwa MP ama senator. Hiyo na nataka niwaambie. Na sina pesa, nitakuwa na jina ya Raila. Hiyo MP na senator nitachukua tu na jina ya Raila. Mali nitaitangazia hivi ujue hiyo kiti imeenda. So watu lazima watu wajipange.